Bwana asifiwe rafiki yangu. Ninakukaribisha tena katika darasa letu la Biblia, ambapo tunapata nafasi ya kuendelea kujifunza vizuri Biblia kwa utaratibu maalum. Ni mimi mwalimu wako mwinjilisti Godfrey James Machota, na ninakukaribisha tena katika somo la leo ambao nimelipatia kichwa kinasema Biblia ni kitabu kumhusu Yesu. Biblia ni kitabu kumhusu Yesu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, masaa tunakushukuru kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu akapata kuwa mwalimu wetu mkuu tunapojifunza habari za Biblia na jinsi zinazofunua kuhusu Kristo. Ukawe nasi tangu sasa hata mwisho wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Somo langu kama nilivyokuambia hapo mwanzo lina kichwa kinachosema Biblia ni kitabu kumhusu Yesu Kristo. Sasa katika somo hili tutaangalia namna ambavyo Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo imekuwa ikimuhusu Yesu Kristo. Tutaona jinsi ambavyo manabii mbalimbali kwa vipindi mbalimbali walizungumza kumuhusu Yesu Kristo. Na kama kawaida, njia yetu ya kujifunza ni njia ya maswali na majibu, ikusaidie wewe uwe na uelewa wa ndani. Sasa tuanze na Yesu mwenyewe. Je, Yesu alisema Biblia inafunua juu ya nani? Katika kitabu cha Yohana 5:39 Biblia inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yesu anawaeleza hapa Mafarisayo ya kwamba mnayachunguza maandiko kwa sababu mnajua, mnadhani, mnajua ya kwamba yana uzima wa milele ndani yake, lakini hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia mimi. Nakumbuka wakati Yesu anazungumza juu ya hayo maandiko, alikuwa anazungumza si mengine isipokuwa Agano la Kale, maana wakati huo kulikuwa hamna vitabu hivi vya Agano Jipya. Na hivyo Yesu anasema hivyo vitabu vya Agano la Kale, Musa, Zaburi na manabii, vyote vimeandikwa kumhusu yeye. Swali la pili, je, Musa na manabii waliandika kumhusu nani? Tuangalie ushahidi sasa. Yohana 1:45, sikiliza. Filipo alipomwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye, yani Yesu, aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Aha. Huyo Filipo anamwambia Nathanieli kwamba amemwona Yesu, Yesu aliyeandikwa na Musa katika Torati, aliyeandikwa na manabii wengine mbalimbali. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi waliokuwa wanajifunza Biblia wanaelewa vizuri kwamba manabii kina Musa na Torati na Zaburi wote waliandika kumhusu Yesu Kristo. Swali la tatu ambalo nataka tujiulize masaa haya ni je, ni kina nani walitabiri kwanza juu ya habari za kifo na ufufuko wa Yesu? Katika kitabu cha Luka 24 kuanzia 25 mpaka 26, Yesu anajibu swali hilo akisema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Aha. Yesu anawaambia haya ambayo Kristo nimeyapitia, mateso na kufa na baadaye kufufuka, yote haya yaliandikwa na manabii hapo kale. Yaliandikwa katika Agano la Kale, yaliandikwa vizuri, na wale ambao walikuwa wakichunguza na kusoma hawakuwa na wasiwasi juu ya utambulisho wa Kristo ni nani, kwa sababu tayari Biblia ilikuwa inamfunua yeye kama Masihi. Swali linalofuata la nne tunapaswa kujiuliza, je, maandiko yote yanatueleza juu ya nani sasa? Tumeshaona manabii wengi wameandika habari za Kristo. Je, kwa ujumla maandiko yanatueleza habari za nani? Yesu mwenyewe anasema Yohana 24:27, akaanza kutoka Musa na manabii wote akiwaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu akawaeleza wanafunzi katika maandiko yote kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, akiwaonyesha jinsi gani kila mwandishi aliandika kumhusu Yesu Kristo. Swali la tano, je, ni wapi kwa mara ya kwanza maandiko yalieleza ahadi ya ukombozi?
Katika kitabu cha Mwanzo 3:14 mpaka 15 tunapata jawabu la swali hilo. Bwana Mungu akamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa tunaona hapa Mungu kwa mara ya kwanza anatoa ahadi ya ukombozi akimwambia nyoka, yani shetani, ya kwamba nitaleta uzao kupitia tumbo la mwanamke na uzao huo utakuponda wewe kichwa. Hiyo wapendwa, ilikuwa ni ahadi ya kwanza ya ukombozi ambayo mwanadamu alipewa juu ya Masihi atakayekuja kuangamiza utawala dhalimu wa Ibilisi shetani. Na ndiyo katika swala la 6 tutaona namna ambavyo Mungu alifunua ahadi hii. Je, ni kwa maneno gani ukweli huu ulizungumzwa kwa Abrahamu? Ukweli huo wa mpango wa ukombozi. Biblia inatuambia katika Mwanzo 22 fungu la 18, na katika uzao wako wewe Ibrahim mataifa yote ya dunia hii watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Sasa wengi ambao hawasomi maandiko kwa undani wanaposikia fungu kama hili wanadhani Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim kuhusu habari za Isaka, uzao wa tumbo lake. Lakini hapa Mungu anamueleza vizuri kabisa kwamba kupitia uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Huyu hawezi kuwa Isaka, huyu atakuwa ni mkombozi, yani Masihi Yesu Kristo. Na Biblia inaithibitisha hii katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 fungu la 16 katika swali letu la 7, je, huo uzao wa Ibrahim alikuwa ni nani? Wagalatia 3:16 Biblia inajibu, basi ahadi zilizonenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa Biblia inatuambia ahadi hiyo ya ukombozi iliyotolewa kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa pia ilitolewa kwa Abrahamu kwamba kupitia uzao wake, mzao wake, yani Kristo, dunia yote itabarikiwa. Na tunajua kupitia uzao wa Ibrahim, Isaka na vizazi vilivyofuatia katika huo ukoo wa Ibrahim ndio Yesu alizaliwa. Ukitaka kuona hiyo vizuri, soma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kinachoeleza ukoo wa Yesu. Swala 8. Je, maandiko yalitabiri wapi Kristo atazaliwa? Yani maeneo, location gani Yesu atakayezaliwa? Kitabu cha Mika 5 fungu la 2 Biblia inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Tunaona Biblia inatoa unabii huu kwamba kutoka Bethlehem ndipo ambapo Kristo Mwokozi atatokea. Na tunajuaje kwamba huyu ni Mwokozi? Kwa sababu Biblia inatuambia atakuwa mtawala wa Israeli, na sio tu mtawala wa Israeli, huyu alikuwepo ama yupo tangu milele, tangu zamani za milele, kwamba mwanzo wake sio tu wakati atakapoonekana, atakapozaliwa Bethlehem, bali alikuwepo tangu zama za kale, tangu milele. Na huyo sio mwingine, hakuna mfalme yeyote ambaye alikuwepo milele, hayupo isipokuwa Yesu Kristo ndiye alikuwepo tangu milele. Naam, swali la 9. Je, ni katika kitabu gani cha Biblia, tunazungumza hasa Agano la Kale, maisha, kifo na ufufuo wa Yesu vilitabiriwa? Wapendwa, ukitaka kuona uhalisia wa maisha, kifo na ufufuko wa Yesu vizuri ukiwa umetabiriwa katika kitabu cha Agano la Kale, basi sio kitabu haya, hasa sura ile ya 53, ambapo kuanzia fungu la kwanza na kuendelea Biblia inaeleza habari za mtu huyu ajuaye sikitiko, Masihi Yesu Kristo, na namna ambavyo angetendewa ubaya kwa sababu ya dhambi zetu, na vile ambavyo angekufa na baadaye kuzikwa katika kaburi la tajiri, lakini baadaye kufufuka. Mambo makubwa yote hayo ya maisha ya Yesu yaliandikwa katika kitabu hicho cha Isaya sura ya 53. Leo natumaini utapata muda usome vizuri sura ya 53, utaona namna ambavyo imeeleza vizuri kuhusu maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Swali la 10. Je, ni kitabu gani kilitabiri kiwango cha fedha ambacho angesalitiwa nacho? Unajua Biblia katika Agano la Kale inatuambia, Agano Jipya Biblia inatuambia Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Sasa hivyo vipande, iko kiwango cha fedha, Agano la Kale ilitabiri kwamba Masihi atatabiriwa, atasalitiwa kwa vipande 30 vya fedha. Zekaria 11 fungu la 12 Biblia inasema, akawaambia, mkiona vyema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakampimia vipande 30 vya fedha.
kuwa ujira wangu. Angalia sasa katika kitabu cha Mathayo 26 fungu la 15, utimilivu wake unatimia vile vile kwa Yuda kupima vipande 30 vya fedha. Anapokea hongo ya vipande 30 vya fedha kutoka kwa Mafarisayo ili awaonyeshe Yesu amsaliti. Swali lingine ambalo tunajiuliza kuhusu Biblia inavyomfunua Yesu, kitabu hiki kumhusu Yesu, ni swali la 11, kwamba hata maneno ya Kristo aliyoyasema wakati wa kufa kwake yalitabiriwa miaka maelfu kabla. Naam, katika kitabu cha Zaburi ya 22 fungu la kwanza tunaona kuna wimbo hapa wa masikitiko ambao kuna maneno katika Zaburi 22 fungu la kwanza yanasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini katika Zaburi 31 fungu la 5 kuna maneno mengine ambayo Yesu pia aliyatumia ama aliimba Zaburi hii wakati akiwa pale msalabani aliposema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ukiangalia katika Mathayo 27:46 utaona utimilivu wa maneno hayo. Yesu aliimba zaburi hizi akiwa pale msalabani, na maneno yale alikuwa akiyanukuu kutoka katika utabiri uliomhusu yeye mwenyewe. Tunapoelekea katika mwisho wa sehemu hii ya somo letu la leo kwamba Biblia kitabu kumhusu Yesu Kristo, basi tuangalie ni katika fungu gani ya Biblia ilitabiri kufufuka juu ya Yesu. Maana Kristo alikufa msalabani lakini alifufuka. Sasa fungu gani lilionyesha ama litabiri juu ya kufufuka kwake? Katika Zaburi ya 16 fungu la 10 Biblia inasema, maana hukuacha kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Fungu hili kutaka uelewe vizuri linazungumza juu ya habari ya ufufuko wa Yesu. Angalia Matendo 2:25 mpaka 31, ambapo mitume wanalielezea fungu hili ya kwamba lilikuwa likihusu Kristo kufufuliwa baada ya siku tatu tangu kufa kwake, kwamba Bwana hakuacha nafsi yake kuzimu, wala hakuacha mwili wake uone uharibifu, yani uharibike, uoze. Hakuacha mwili wake uharibike, maana akamfufua katika siku ile ya tatu. Kwa hiyo tunaona hata tukio la kufufuka kwa Yesu lilitabiriwa vizuri katika Biblia. Ndio maana somo langu linasema Biblia ni kitabu kumhusu Yesu Kristo. Ni kitabu kinachomfunua Yesu Kristo na upendo wake kwa wanadamu. Swali la mwisho tunaenda kuliangalia katika masaa haya ni swali la 13. Je, ni kwa maneno gani Nabii Daniel alieleza Kristo atakapopokea ufalme? Katika kitabu cha Daniel sura ya 7 kuanzia 13 mpaka 14 nitasoma. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa yote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Kwa tunaona hapa Danieli anatuonyesha Kristo Yesu. Unasema huyo ni Yesu. Biblia inasema aliye mfano wa mwanadamu, Yesu Kristo katika uungu, yeye ndiye nafsi ya Mungu aliyevaa ubinadamu. Kwa Biblia inatuonyesha akiwa anaenda kwa mzee wa siku, yani Mungu Baba, kupokea ufalme, sifa na utukufu na kuusimamisha ufalme wake. Ndiyo, katika kitabu cha Matendo 1:10 mpaka 11, malaika walishuka wakati Yesu anapaa kuelekea kule mbinguni. Malaika wakashuka wakaongea na watu wa Galilaya, wakiwaambia walipokuwa kaza macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, yani Yesu alipokuwa akipaa, tazama watu wawili malaika wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo vivyo mlipomwona akienda zake mbinguni. Kwa kama vile Daniel alivyosema kwamba Yesu atachukua ufalme na mamlaka. Yesu atachukua ufalme na mamlaka na kusimamisha ufalme wake usioanguka tena, ufalme utakaosimamishwa wakati wa marejeo yake mara ya pili atakapokuja tena duniani. Ndiyo, katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza fungu la 7 Biblia inasema huyu Yesu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Ni hakika huyu Yesu aliyetabiriwa tangu kitabu cha Mwanzo, ya kwamba yeye ndiye dawa ya dhambi atakayekuja kukomesha na kuangamiza dhambi na kumwangamiza shetani muasisi wa dhambi. Akaja akafa msalabani. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Akafa msalabani, akafufuka, na kufufuka kwake likawa ni tumaini ya kwamba kama Kristo amefufuka kutoka katika wafu, sisi nasi tunao tumaini tutakapolala katika mauti atatufufua tena tumlaki atakapokuja mara ya pili kusimamisha ufalme wake, ufalme ambao utakuwa hauna mwisho. Ninakusihi mwanafunzi wangu na rafiki unayenifuatilia katika darasa hili la Biblia, mkabidhi maisha yako Yesu, mpe usukani wa maisha yako, maana muda si mrefu Kristo atarejea tena na anakuja kusimamisha ufalme, na anataka wewe uwe raia wake. Mungu akubariki. Tukutane tena katika wakati mwingine katika darasa hili la Biblia, katika jina la Yesu Kristo, amen.